Mheshimiwa Spika, nataka ni kuambia asante kwa sababu umenipea nafasi. Ulikuwa umeniambia utanipea saa 12 lakini naona La kwanza, naomba ruhusa nirekebishe mbunge mwenzangu kutoka Kamwaura.
Majina kwanza, wanataka jina.
Kwa majina naitwa Koech kutoka Uasin Gishu County. Mimi ni mtu wa tutam kama kawaida. Nataka kurekebisha mwenzangu mwenye alikuwa hapa kutoka Kamwaura, mbunge mwenzangu kutoka Kamwaura. Na huwa namrudia. Unajua siasa ya ukabila ilienda na haiko. Hapa tuko kama Wakenya. Tukifika hapa tupige siasa ya Wakikuyu na wa Kalenjin. Mimi sikwangi kwa hiyo siasa. Nataka nikuambie ya kwamba kaa ukijua ukiwa hapa wewe ni Mkenya na mimi hapa ni Mkenya. Nataka niende kwa siasa. La kwanza, mmesikia mkisema Mama Wanga analalamika, labda anapiga nduru, labda. Na niliwaambia mapema, serikali ashapanga na ashatenga 2027 na hiyo ishatimia. Unajua nikwambia tufanye biashara na hauna lako, hiyo biashara itakuwa ngumu. Kwa mfano tunaona saa hizi watu wa hapa Gusii wameambiwa walete kura 800 na Katel wa mlima akamwambia niko na milioni 6. Itaingiana? Hiyo biashara itaingiana? Haiwezi, hiyo biashara itafanyika. Kwa sababu hiyo ako na milioni 6 na wewe uko na 800, haitaingiana. So nataka niseme hivi, sisi na madugu zangu kutoka Luo Nyanza, na niliwaambia jana hapa, ukichumbia mrembo na bahati mbaya apata ajali akufe na uletewe sister yake, ulikuwa unampenda sister yake? Haukuwa unampenda sister yake? Ulikuwa mpenda ule mwenye alikufa, si ndio? So interest yetu kama UDA ilikuwa baba, haikuwa Oburu. Na wacha niwaambie ukweli sasa. Tulitongoza baba, hatukutongoza Oburu. Eh? Mrembo alikuwa baba, hakuwa Oburu. Na wacha niwaambie saa hizi, wakati ule msichana amekufa, tukapewa sister yake, na sister yake hatukuwa tunapenda. Sasa kwa sababu ile urafiki, tutakuwa tu marafiki na hiyo boma, lakini biashara tutafanya. Si ni ukweli? Kama kuna biashara tulikuwa tumefanya, hatutafanya hiyo biashara kwa sababu hatujapewa msichana. Ama hata kama nikupea asante kwa sababu huyo msichana tulikuwa tumpeleka nyumbani, labda tutapatia ng'ombe moja. Na tayari tushambea, si tulimpea? Wako na CS ngapi? So wako na CS? Eh, si tayari wako nayo. So bado wanalalamika ya nini? Ile karata huyu mama anacheza ashaanguka kwake. So silaumu serikali. Ile karata amecheza pale kama covenant ameanguka. Ndio saa hizi analalamika. Unalalamikia nani? Ruto ashapanga na ashatenga. Pale kuna watu washawekwa hapo. Na aliwaambia juzi, SG akiongea, Ruto ashaongea. Omari akiongea, Ruto ashaongea. Nataka niseme hivi, Omari alisema vizuri. Hapa tutaweka, hapa kwa Nyanza tutaweka madoadoa. Mpende msipende, tutaweka madoadoa pale. Machungwa imeoza. Na hiyo machungwa lazima tumwage. Machungwa ilioza na tutaweka watu wenye wako na wheelbarrow huko. Kuna watu wako na wheelbarrow huko na tutaweka wheelbarrow huko. Wabebe vitu zingine. Kama ni kubeba miwa, wabebe miwa. Kama kuna kubeba scraps, wabebe scraps na hiyo wheelbarrow. Tuko pamoja? Na nitarudia kusema hivi. Ukinunua gari yako,
Jua unaongelelea bonus, sawa? Muda imeisha.
Ukinunua gari yako, na hiyo gari unajua lazima upeleke service. Lazima utafanyia service. Na upate gari mzee iko na vitu zake, si utanunua? So kama mkijua UDA ilikuwa gari mzuri, ndio iliweka Ruto kwa kiti. Na hiyo gari inataka maintenance. Na maintenance yake ni ODM. Sawa? Tuko pamoja? Haya.